Jamani Beti, tunaanzia tulikoishia. Mama afisa maendeleo Mbweni.
Haya bwana.
Maana ulizungumza vizuri kwamba sio vizuri mtu kuvunja uaminifu.
Mhm. Mm.
Ni kweli.
Lakini sasa lazima kuna sababu za mtu kuvunja uaminifu. Alafu tuendelee, tuanzie hapo.
Mm.
Sasa mi nafikiri sababu tungewapata waliovunja ndio watusaidie kwamba sasa
Okay.
Kwa yeye kwa sababu gani?
wamevunjaje, kwa sababu kwamba kwa nini amevunja uaminifu.
Sawa sawa, yes. Mm.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Mm.
Ehe.
Tujifunze kwa sababu unakutana na watu mbalimbali.
Mm.
Yaani mwanaume akisikia kwamba mwanamke ukimfanyia hivi kuna uwezekano, kwa sababu mimi nilikutana na kisa hiki ikawa hivi.
Kwa mfano kuna mmoja aliwahi kusema kwamba yeye yani baada ya kumuoa tu mke wake, yani aelewi, anasema laiti kama angemkuta yule mke wake pengine, anasema usichana wake yeye ndo yani yeye ndo amemtoa usichana wake.
Rita. Mm. Mm. Mm.
Yani yeye ndo mwanaume wa kwanza kwa huyo mkewe.
Sawa sawa.
Lakini ile kwamba yani kujiona kwamba yeye ni mume kwa yule mke, ile hali haioni. Hata wakati wa chakula anasema kama kula yeye atapika, ataambia akachukue kule kwenye hotpot.
Mm.
Hataki kula sahani moja na mumewe. Umeona muda mwingi yeye anapenda kufuatilia mambo yake ya mipira na mambo mengine kwenye TV.
Mm.
Lakini mwanamke.
Mwanamke au ni mwanaume?
Kwa hiyo mwanaume ndo analalamika.
Mwanamke anafuatilia mpira. Hilo nalo neno.
Yani kwamba akirudi yani ana ile time na huyo mumewe. Anasema mpaka anashindwa kujiuliza. Kwa hiyo kuna wakati anasema kuna wakati huwa anamtafuta ex wake ambaye huyo ex wake yeye ameolewa.
Mm.
Sasa anasema kuna wakati yani namtafuta ex wangu kwa sababu ya hali ilivyo pale kwa mke wangu.
Okay. Ya, sababu ni nyingi kwa nini watu wanavunja uaminifu.
Mhm.
Uaminifu.
Sababu zipo, lakini mimi sitaki kuwatia pia moyo kwamba kwa nini avunje uaminifu.
Sawa sawa.
Ziko, yani sababu zipo, na ndio maana hata wanakuja kwetu counselors kuongea nao kwa sababu sababu zipo, na hata kama nikisema nianze kuziongea
Ni kweli.
Ni nyingi.
ni nyingi, ni nyingi sana. Na hayo sio, yani sio tu, ni karibu kila siku tunapata kesi ya mtu kavunja uaminifu.
Sawa sawa.
Na hata hapa sasa hivi ukiwachukua labda ukawaweka labda wanawake 10, ukianza kuongea nao utaona watu wanalia.
Mm.
Yani unajua mimi mume wangu kanifanyia hivi, mimi mume wangu hivi.
Ndio. Mm.
Tukiwaita wanaume 10, sasa unajua tena tofauti iko hivi, wanaume ni wanaongoza kwa kuvunja uaminifu.
Mm. Sawa sawa kuliko wanawake.
Yani sio kwa ubaya, lakini ninaongelea kwa uhalisia.
Kabisa. Ni kweli.
Tukichukua wanawake 10 tukawaweka hapo, tukajadili swala la kuvunjiwa uaminifu, wanawake 7 wanaweza wakasema walivunjiwa uaminifu.
Wamevunjiwa uaminifu. Sawa sawa, nakuelewa na wewe.
Lakini tukiwachukua wanaume 10, wanaume 3 ndio wanaweza wakasema nimevunjiwa uaminifu.
Mm. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ratio haijakaa, haiko sawa kati ya mwanaume na
Mwanamke.
Mwanamke.
wanawake. Sasa mimi nataka niende tu moja kwa moja kwenye ajenda yetu ya msingi kwamba ikitokea mtu tayari sasa ameshavunja uaminifu na
Sawa.
Mm.
anatamani kurudi katika ile hali ya mwanzo, anafanyaje?
Ndio.
Jambo la kwanza, mimi natamani huyu mtu ambaye amemkosea mwenzi wake, labda ni mwanamke au ni mwanaume, kwanza akubali kuonyesha toba ya kumaanisha kwa yule mtu ambaye amemuumiza.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa.
Yaani onyesha toba ya kumaanisha kwamba mimi nakubali nimekukosea. Jamani, unajua mtu anapokuja kwa moyo wa toba, kuna namna yule ndani anaanza kupona.
Mm. Anajisikia, ni kweli, ni kweli.
Yani jinsi unavyoonyesha samahani, nimekukosea mke wangu, nimekukosea mume wangu, ninaomba unisamehe na ninamaanisha ni kweli kabisa nimekosea.
Mm.
Yani sasa hapa unapoanza, anza kabisa kuonyesha hiyo toba kwa kumaanisha. Na yule mtu kwa sababu amekaa na wewe anakufahamu, ukiwa unaongea kitu cha kumaanisha anajua.
Sawa sawa. Anajua.
Unajua pia kuna wale wasanii wa kuomba msamaha.
Anakujua.
Kabisa mwenzangu.
Yani kuna watu pia anakupiga tukio, anaomba msamaha wa kisanii, yani anacheka tu, unaona anaongea tu pale.
Mhm. Ndio.
Au yani anaweza hata kalia pale, lakini akishamaliza pale pembeni anacheka.
Sawa sawa.
Anasema yani mimi nishamjua huyu, yani huyu ukishamuonyesha tu machozi kalainika.
Ndio.
Sasa siongelee hiyo, naongelea ile toba ya kumaanisha kwamba nimeumia, kwa sababu si umesema unatamani kuyarudisha mahusiano,
Ya kumaanisha.
Ndio.
kwamba nimeumia, kwamba nimekufanyia kitu hiki kwa sababu hukustahili. Pamoja na kwamba labda kuna namna nyingine, kuna kipengele kingine nitakiongea mwishoni, lakini hata kama kuna namna yule mwenzi wako amechangia wewe kuingia kwenye makosa, lakini kwanza
Mm. Mm. Mhm.
Kubali kwamba
Jutia.
kubali wewe, jutia kosa lako, kwa sababu katika kujutia kosa lako unamponya pia yule.
umekosa. Ila makosa mengine anaachaga na alama. Kwa mfano labda ulichiti
Of course
Au
ukapata na
umechiti alafu labda ukampata na
afu
mtoto
mtoto,
mtoto nje, yes.
nyie.
ni kweli anaacha alama, lakini pia unajua Mungu ameshatupa neema wanadamu ya kusamehe.
Ni kweli.
Okay.
Utalijua, utakuwa unajua kweli, lakini kama ametubu kwa kumaanisha na halafu mkaweka strategy kwamba yule mtoto kule hana hatia.
Mm. Ni kweli.
Yani ile ni dhambi ilifanyika, lakini yule mtoto hana hatia. Yule mtoto anatakiwa alelewe, anatakiwa apewe matunzo, anatakiwa ahudumiwe tu kama watoto wengine.
Mhm.
Mkatafuta njia nzuri, kwa kupitia washauri, kupitia wazazi, kupitia watu fulani wakawasaidia.
Sawa.
Kwa hiyo kwanza onyesha moyo wa
Sawa sawa.
Wa toba.
toba.
Toba ya kweli.
Ya kweli, ya kumaanisha, jambo la kwanza.
Good. Sawa.
Lakini jambo la pili, Rita, mtu ambaye anagundua amekosea kwa mwenzake, Pia atengeneze na nafsi yake yeye mwenyewe pia.
Mm.
Ehe, kuna swala pia la kujisamehe wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Unajua pia kuna watu wanatembeaga na hatia, yani
Yani ana
Yeah.
anaweza hata kama amesamehewa, sio wote lakini tunatofautiana na hii ni ishu ya haiba.
ni kweli.
Ehe, mara kadhaa nimeshafundisha kuhusu haiba hapa. Ni ishu ya haiba.
Mm.
Kuna watu haiba zao, yani hata kama amesamehewa bado anaendelea kutembea na ile hatia.
Anajistukia kila saa.
Yani kila anajihukumu, anasema kwa nini nilifanya hivi hivi,
Anajihukumu kila wakati asema kwa nini nilifanya hivi jamani eh.
Nilisamehewa kweli, kansamehe.
hivi kweli alinisamehe. Kwa hiyo hata ikitokea yule labda walikuwa labda wanaongea kidogo, yule akagafilika akasema kitu kingine, sasa unaona hajanisamehe.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo lingine, jambo la pili, jisamehe pia na wewe.
Mm. Wow. Sawa.
Kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekosea.
Ni kweli.
Yeah.
Huyu kakosea kwenye upande wa mahusiano ya kutokuwa mwaminifu, lakini kuna maeneo mengi ambayo wanadamu tunakosea, na kama tungekuwa hatujisamei, kama tungekuwa tunatembea na hiyo mizigo, wengine labda
Sawa sawa. Mm.
Mm.
tungekuwa tumeshakufa.
Wengine tushatoka vibiongo.
Ehe, yani hivyo kila mtu ana makosa yake ambayo anakosea, lakini kuna namna unatakiwa ujisamee. Nimeomba msamaha.
Sawa sawa.
Ndio maana hata tunapokwenda kwa Mungu sisi, mimi ni Mkristo, mimi ni mama mchungaji, tunapokwenda kwa Mungu unamuomba Mungu, Mungu ninaomba nisamehe, unaamini kwamba nimesamehewa, alafu na wewe mwenyewe unaziacha pale pale, usianze tena kusema unajua tena nimeiba, nimesema uongo, sasa itakuwaje?
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Mm.
Umeshasamehewa, jisamehe. Kwa hiyo hatua ya pili, huyu mtu sasa na yeye mwenyewe anatakiwa kujisamehe, atengeneze na nafsi yake, alafu ajisamehe yeye mwenyewe.
Sawa. Ajisamehe. Sawa. Mhm.
Umeona? Lakini jambo la tatu, Rita,
Mm.
Ehe.
huyu mtu huyu ambaye ameharibu au amevunja mahusiano, ameharibu mahusiano, anatakiwa asiwe pia mtu wa lawama kwa yule aliyemuumiza.
Mm. Sawa sawa. Eh.
Hiyo kivipi hiyo?
Unajua,
Sijaelewa vizuri hapo.
Wewe ndio umesababisha wewe.
ndio hapa nataka nikwambie. Umenielewa vizuri, mtu wa miraba minne.
Mm. Ndiyo.
Unajua watu wengi wanajuaga kushift blame, yani anayapeleka makosa kwa mtu mwingine, anahamisha.
Ndiyo. Ehe, badala ya kunini?
Mimi wewe labda tuko katika ndoa, mume amechiti au mke amechiti, tuseme mke amechiti labda.
Mm. Mm. Okay.
Yule mwanamke asianze kulalamika kusema unajua mimi nimefikia hapa kwa sababu wewe ulikuwa unipi hela ya matumizi, unajua wewe
Mm.
Ah.
Ndiyo.
ulikuwa unifanyii hiki, unajua wewe
Eh.
Ndio maana nilitoka.
ulikuwa huna muda na mimi wewe, kwa sababu hayo yote
Eh.
Mm.
yalitakiwa yawe yameshazungumzwa. Yani
Sawa sawa.
Good.
unajua mpaka kufika kule ni hatua ndefu sana. Yani kuna process kubwa sana ya mtu kutoka yani kuanza mahusiano mapya na mtu mwingine ukiwa ndani ya mahusiano.
Ni kweli.
Sio kitu cha vap mara moja tu.
Mm.
Kabisa.
Pana hatua, pana vipengele vingi ambavyo mtu anavipitia. Kwa hiyo usishift zile blame kwamba okay, mimi nimetoka kwenye ndoa, mimi nimekukosea kwa sababu ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Na ni kweli kabisa, mbele ya safari huko tutaongea. Lakini ninachotaka kusema kwanza, hebu wajibika kwa makosa yako.
Mm. Wow.
Wajibikia kabla ya kwanza kusema
Sawa sawa.
Safi.
unajua na wewe umenifanyia hivi, unajua na wewe sijui umefanyaje. Kubali kuwajibika kwa makosa yako.
Good.
Ehe, mimi na mume wangu ni waandishi, tumeandika kitabu kimoja kinaitwa Ndoa ni Zawadi.
Ni zawadi, yes.
Kwenye kile kitabu cha Ndoa ni Zawadi tumejadili miongoni mwa mambo ya kushughulika wakati wa kushughulika na migogoro ni pamoja na mtu kukubali makosa yake endapo amemkosea mwenzi wake.
Mm.
Yaani ukubali kwamba mimi nimekosea.
Mm.
Ehe, mimi ni kama kuna yule alikuwa anatubu anasema jamani mimi ni mwenye dhambi, mimi nimekosa
Mhm.
Nimekosa sana,
sana.
Nimekosa sana, nimekosa mno.
nimekosa.
Nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndio. Yaani ndio inatakiwa iwe vile.
Hivyo.
Wajibika kwa yale makosa yako.
Sawa.
Usianze kumpelekea mwingine.
Mm.
Kwanza wewe umekosea, wajibika kwa makosa yako, kwa sababu ukifanya vile utampa pia huyu muda wa huyu sasa aliyekosewa na yeye kujitafuta.
Mm. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ya tatu hiyo, ya nne.
Yes. Yes. Sasa pointi ya nne, naomba nikurudie wewe uliyekosewa.
Aha.
Sawa sawa.
Ehe, nataka nimrudie yule aliyekosewa. Ndio kwenye pointi ya nne.
Mhm.
Nataka nisemeje? Niseme hivi, kwenye mahusiano ya ndoa, wanandoa wanapokuwa wamekoseana jambo lolote, hawa wote huwa wanakuwa na mchango.
Mm.
Hapa ndio nilikuwa nataka nipaweke, na ndio maana nimesema nitalisema mwishoni.
Oho. Kimenuka jamani, kimenuka.
Mwishoni eh.
Mm.
Wote wanakuwaga na mchango.
Sawa sawa.
Tunachotofautiana au tunachomkamata mmoja kwamba ndio mkosaji sana ni asilimia za ule mchango.
Mhm.
Mwingine anaweza
Sawa sawa.
Mm.
akachangia asilimia 90, mwingine 10, lakini hata 10 ni mchango.
Mm.
Umeona?
Okay.
Mwingine anaweza akachangia 98, lakini hata 2 pia ni mchango. Ili timie 100 lazima ile 2 iwepo. Kwa
Ndiyo.
Mm.
hiyo kuna kuwaga na mchango, na jambo hili aliyekosewa apendagi kabisa kusikia. Yaani Wanakujaga kwenye counseling.
Mm.
Ukianza kuongea nao, ukianza kuwaambia kwamba unajua inawezekana hata wewe una mchango. Mimi sina mchango kabisa kabisa.
Mhm.
Lakini mkikaa mkiwasikiliza, na ndio maana pia unaposhughulika na swala la ndoa usikae siku masaa mawili wala moja.
Mm.
Wakati mwingine naweza ukasikiliza leo, kesho tena, yani ukajipa muda wa kuendelea kusikiliza.
Mm.
Mm.
Ukiendelea kufuatilia, hebu hivi uliniambia ilikuwaje hapa? Akirudia unagundua na yeye pia ni mkosaji. Kwa mfano
Sawa sawa.
Mm.
nimepata kesi, mwanamke anasema mume wangu ni mlevi.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Mume wangu ni mlevi. Kaja nyumbani usiku saa 7 sijui saa 8. Nikagoma kumfungulia. Mwanaume kagonga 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 kagonga. Sasa utajua utaenda kulala baa leo.
Mm.
Sasa akitoka anarudi baa.
Mm.
Kweli hawezi kurudi baa. Kuna mahali kuna mwanamke mwingine labda huwa anajiibaiba mchana.
Ndio.
Sasa leo umemwambia nenda kalale huko huko utajua mwenyewe.
Mm.
Si ndio anaenda vizuri kwenda kulala. Kwa
Ndio.
Ndio.
hiyo kuna namna, huu ni mchango, huyu mwanamke amechangia huyu mwanaume kwenda na kule. Si ajabu siku hiyo aliyoenda kulala huko ndio akampa na mimba huyo mwanamke.
Kulala huko. Sawa sawa.
Ehe, ehe.
Kwa hiyo kuna namna akapata na maambukizi.
Au akapata na maambukizi kakuletea ndani. Mm.
Kwa hiyo huo ni mchango. Sasa ninataka kusema hivi kwa yule pia ambaye amekosewa, anatakiwa ajue pia wanandoa tunapokuwa tumekoseana, kila mmoja huwaga ana asilimia, ana
Kosewa.
Mm.
kijiasilimia fulani
Mm.
Cha ule cha kosa
cha lile kosa ambacho ndio wengi hawapendi kusikia, lakini ni kweli kabisa una
kabisa. Mm.
Mm.
mchango. Unaweza ukajikuta kwa sababu hukufanya hivi, mwenzio akafanya hivi. Simtii moyo huyu aliyekosea. Ndio maana nimeisema hii pointi mwishoni, baada ya
Ndio.
Mm.
kumwambia yule kwamba kama umekosea hakikisha umekiri, fanya toba ya kweli, na wala usishifti zile blame kwamba wewe ndio umenisababisha.
Kiri, fanya toba. Mm.
Wewe shughulika na wewe kwanza. Lakini hapa naomba pia kumsaidia na kumponya pia yule aliyekosewa, kwa sababu
Sawa sawa. Mhm.
Mm.
hapa ninajua ninasikilizwa na watu wa aina zote mbili.
Ndio.
Ndio.
Kuna mtu amevunjiwa uaminifu na hapa yeye anatamani ungesema mengi, ungesema mengi, ungesema mengi. Sasa kabla sijaendelea kusema mengi,
Mm.
Ndio.
nataka pia kukutazamisha na wewe pia ambaye umekosewa, kwamba pia.
Mm. Sawa, sasa hiyo itabidi iwe kwa kumalizia. Mm.